Kocha wa Young Africans Luc Eymael amelalamikia uongozi wa uwanja wa Taifa, zungumzia pale kwa Mkapa, juu ya tuhuma ambazo zimekuwa zikitajwa ikiwemo ile ya kupuliza dawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ama kuna harufu ambayo imekuwa ikisikika kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Amezungumzia ama alisikika akilalamika kuhusiana na hilo, lakini wasimamizi ama management ya uwanja wa Taifa pia wameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo. La pia lilizungumziwa swala la taa kuweza kuzimika ama taa kuzima katika uwanja wa Taifa na kuto kuwaka. Utafahamu hapo kwa uzuri zaidi na nitakufahamisha, nitakukutanisha moja kwa moja na mmoja wa wahusika katika uwanja wa Taifa ama meneja wa uwanja wa Taifa ambaye amezungumzia na kuweka wazi kuhusiana na suala hilo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Zimekuwepo tuhuma na baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na uwanja wa Taifa, lakini pia suala zima la dawa ambazo zimekuwa zikipulizwa. Kwa mujibu wa baadhi ya vilabu vimeshawahi kulalamika mara kadhaa, lakini kuna baadhi ya matukio pia ya kuzimika kwa taa, mfano kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, taa zilionekana mwanga ni hafifu mpaka uongozi wa Polisi Tanzania ukaenda kuhoji ama walikuwa na hoji uongozi wa uwanja kwa nini na kuna tatizo gani? Sasa kwa sababu yuko meneja wa uwanja wa Taifa, nafikiri mimi nisiwe mzungumzaji mkubwa sana, tumsikilize yeye akiweka wazi kuhusiana na tatizo ambalo liliweza kujitokeza na malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea kutolewa, lakini pia kile ambacho amekizungumza kocha Luc Eymael utakisikia hapa kwa ukaribu zaidi.
Umeme kukatika ni nafikiri kwa Mtanzania au kwa mwananchi yoyote hilo ni swala la kawaida, lakini bahati nzuri sana vyumba vyetu tumeviunganisha na umeme wa generator. Of course tuna vyumba vinne vya wachezaji, lakini vyumba viwili tumeviunganisha na umeme wa generator. Kwa hiyo panapotokea tatizo la umeme kukatika, tunakuwa na hiyo solution, japokuwa haitoshelezi ukilinganisha na umeme wa TANESCO, lakini na tunapata mwanga na tunaweza tukatumia vyumba.
Malalamiko ya polisi, mwalimu wa timu ya polisi juu ya wao kuhama chumba kutokana na hewa nzito na giza. Ni kweli kulikuwa na hewa nzito na giza?
Sasa ninaweza nikashindwa kuprove kwa sababu na sisi wenyewe tumesikia vyombo vya habari, hatujapata hayo malalamiko, na nadhani wanaweza wasituletee hayo malalamiko kwa sababu timu zinapofika ama wawakilishi wa timu wanapofika asubuhi huwa wanakabidhiwa hivyo vyumba na wanavikagua, wanalizika viko salama, na huwa kuna fomu wanasign. Sasa jioni timu zinapofika mara nyingi wanasema hatuingii kwenye chumba kwa sababu kina hewa nzito ama kimepuliziwa dawa. Kuna sisi huwa tunategemea tupate hayo malalamiko alafu tuulize wao wenyewe wenye timu kwamba nyinyi mlikuwa na chumba hiki tangu asubuhi, sasa iweje jioni mnasema kimepuliziwa? Lakini bahati nzuri au bahati mbaya hatujawahi kupata hayo malalamiko kutoka kwenye klabu ya Tanzania ikituambia chumba kimepuliziwa dawa ama kuna hewa nzito.
Ameleka meneja wa uwanja wa Taifa kwa Mkapa hapa na maelezo yake juu ya kile ambacho kinazungumzwa ama kile ambacho kilizungumzwa, ikiwemo baadhi ya mapungufu ambayo yanaonekana ya kuzima zima ama kuzimika kwa taa wakati mchezo ukiendelea ama wakati mechi ikiendelea. Amelitolea ufafanuzi kwa uzuri zaidi na fikiri imekaa vizuri hiyo, ama maelezo ambayo yameyatoa yamekamilika zaidi. Sasa zimekuwepo tuhuma pia za kuhusiana na baadhi ya timu zimelalamikia kwamba kuna dawa zimekuwa zikipulizwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ama kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa watu ambao pia wamelalamikia kuhusiana na hilo ni pamoja na kocha wa Young Africans, namzungumzia Luc Eymael ambaye alisikika akitoa pia tuhuma hizo ama akilalamika kuhusiana na hilo. Zimekuwepo timu kadhaa kama ambavyo nimekuambia zikilalamikia kuhusiana na swala hilo. Kocha wa klabu ya Yanga Luc Eymael anasema kuwa kulikuwa na harufu kali na isiyoeleweka katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo walivyocheza mchezo wa Jumatano Februari 6 ya mwezi wa pili, nazungumzia 2020 katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, walivyokuwa wanacheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Lipuli Football Club, ambako Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Lipuli, mabao ambayo yalifungwa na Balama wa Mapinduzi dakika ya 14 pamoja na Morrison dakika ya 31, huku bao la kufutia machozi la Lipuli lilifungwa na David Mwasa dakika ya 58 ya mchezo. Kocha Luc Eymael amesikika akizungumza ama amenukuliwa akizungumza kuhusiana na swala hilo na kuonyesha kutokufurahishwa, lakini akiwa mkali juu ya hilo na kile ambacho pia kilionekana ama kile ambacho kiliweza kutokea. Na hii ni kwa mara nyingine sasa kocha amezungumza. Tumekuwa tukisikia kutoka kwa baadhi ya timu, lakini kocha amezungumza na kusema kwamba nimeona anasema kwamba tumekuwa tulisikia harufu hiyo ambayo haikuwa nzuri kwenye vyumba vyetu vya kuweza kubadilishia nguo, na kuongeza kwamba kuhusiana na mchezo huo pia akasema kwamba waliweza kucheza vizuri katika kipindi cha kwanza na tuliweza kupaswa kufunga mabao matatu au manne zaidi, na akasema kwamba wametunyima goli dhahiri shairi, mpira kipa kaudakia ndani. Huyo ni kocha wa Lipuli ambaye pia alilalamika kuhusiana na baadhi ya makosa ambayo pia iliweza kuonekana kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kocha Luc Eymael pia amezungumzia kuhusiana na hilo swala la harufu kwenye vyumba vya kuweza kubadilishia nguo, na nafikiri pia miongoni mwa adhabu ambayo Young Africans walikumbana nayo ni pamoja na ile ambayo walipewa kina Mrisho Ngasa, wakidai pia kwamba wakati wa mchezo dhidi ya Mbeya City na kitu kama hicho waligoma, ama kwenye mchezo wa watani wa jadi kitu kama hicho kuhusiana na kile ambacho walisema kwamba pia kulikuwa kuna harufu ambayo hawakuwa wanaielewa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo waligoma ama walikataa kuweza kutumia vyumba hivyo ama kwenda vyumbani wakati wa mapumziko, na bodi ya ligi ilipitia na iliweza kufanyia maamuzi kuhusiana na swala hilo na kuweza kuwapa adhabu ikiwemo kuweza kuwafungia kwenye michezo isiyopungua mitatu kuhusiana na hilo ambalo liliweza kujitokeza. Kwa hiyo rasmi na yeye kocha sasa ameweza kulizungumzia, na Simba pia imeshawahi kulalamikiwa kuhusiana na hilo hata wakati walipokuja TP Mazembe kwenye michezo ambayo Simba walikuwa wakishiriki kwenye michuano ya kimataifa, pia waliwahi kulalamika kuhusiana na hilo kwamba kuna vitu ambavyo vimepulizwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa haijafahamika huwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinapulizwa huko, na nafikiri hili ni swala ambalo sasa uongozi ama usimamizi wa uwanja wanaweza sasa kuja kutupa majibu kuhusiana na hilo ambalo limekuwa likizungumziwa, kwa sababu imekuwa sio mara moja, ni mara nyingi sasa. Kwa hiyo nafikiri kunahitajika majibu mengine ya ziada zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinatokea, lakini pia tupate taarifa ama maelezo ya kwamba ni harufu ya nini na ni kwa nini pia imekuwa ikifanyika hivyo, alafu zimekuwa zikitoka hizi lawama ama baadhi ya timu zikilalamika, na hii ni baada ya kufungwa ikitokea hivyo ama timu imepata matokeo ambayo ni hasi, mara nyingi zimekuwa zikija lawama za namna hii. Kwa hiyo nafikiri pia uongozi wanalitazama hili kwa macho ya uzuri zaidi kuweza kuhakikisha kwamba linafanyiwa kazi na tunaletewa majibu ambayo yatakuwa ni mazuri ya kuweza kuridhisha ama sisi kuweza kuridhika na kila ambacho kimekuwa kikizungumzwa, kwa sababu hatujawahi kusikia wakithibitisha sasa, kwa sababu baada ya tuhuma hizi hakuna mtu ambaye huwa anajibu kuhusiana na tuhuma hizo kwamba je, kama ni kweli hiyo harufu ambayo inazungumzwa ilikuwa ikisikika kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na ni nani ambaye anapuliza ama ni kwa nini anaenda kupuliza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo ni maswali ambayo bado hayana majibu, na nafikiri muda sahihi utafika, majibu yatakuja yatatoka, ama majibu yatakuja yatatolewa, na tutafahamu pia ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea ama kitu gani ambacho kimekuwa kikitokea. Young Africans inajiandaa na mchezo siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting, ambao wenyewe wanasema kwamba watahakikisha wanailaza na viatu Young Africans, kwa maana yani Yanga haitafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo, huku kocha Luc Eymael akisema kwamba kikosi chake kiko imara zaidi na ameendelea kuweza kufanya mazoezi na wachezaji wake, na anasema kikosi siku zinavyozidi kwenda kinazidi kuweza kuimarika zaidi na wachezaji wameshaanza kuelewana, kwa maana ya kutengeneza ile chemistry ya pamoja kwa ajili ya kuweza kuwa na mchezo ambao utakuwa na mvuto zaidi ama mchezo ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Lakini pia bado wanaamini kabisa kwamba mbio za ubingwa ziko mikononi mwao, pia wataendelea kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanakazana kuweza kuwakuta Simba Sports Club ambao wapo wanaongoza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza na alama zao 50 ambazo tayari wameshakwisha kujikusanyia. Kwa hiyo anaweza kuona namna gani ambavyo kumekuwa na ushindani, na kocha Luc Eymael toka amechukua kikosi chake, tukitoa ile michezo ya awali ambayo alipoteza, baada ya hapo amekuwa na mwendelezo mzuri ama amepata matokeo mazuri kuanzia mchezo wa Singida United, mchezo uliofuata dhidi ya Tanzania Prisons wamefanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ushindi. Mchezo mwingine wameshinda tena dhidi ya Lipuli Football Club, walishinda dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaweza kuona na kufikiria namna gani ambavyo anajaribu kuweza kutengeneza timu taratibu, akiwa anashirikiana kwa ukaribu zaidi na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ni kocha msaidizi ambaye anafanya kazi kwa pamoja na Luc Eymael. Wenyewe wanasema wanaijenga Yanga mpya ambayo itakuwa ni ya moto zaidi, na mashabiki na wapenzi wa timu hiyo watarajie furaha ambayo itakuwa haina kikomo kwenye kikosi hicho cha Jangwani na makubwa ambayo wataendelea kuweza kuyafanya ndani ya Young Africans. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na hizo ni taarifa ambazo nilikuwa nazo, nikaona pia niweze kuja kukufahamisha hapa ili pia uwe miongoni mwa watu ambao wanafahamu kipi ambacho kinaendelea na kinachukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi juu ya hili? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu basi zitakuwa zinakufikia kwa uhakika zaidi. Voice Kitaa TV inaweza kusema kwamba huu ni mgodi ambao haukauki madini.